Ladies and gentlemen, niite Mr. Official Lorenzo Mnyama au mtangazaji wa EPA TV. So ukiwa nami utaenjoy mambo mengi sana, na kuomba tu tupe macho, tuko kwenye kamera zetu za EPA TV. So kaa chonjo hapa, tuko na mwanetu, tutakwenda kupiga naye story, tutakwenda kumtambua kwa majina na mengine yanafuata. Eh bana, mambo vipi?
Safi.
Ni kwema?
Poa sana si.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Buzzman.
Na nini maana ya Buzzman?
Buzzman ni mtu ambaye yuko busy na isitoshe ni mtu ambaye ana hela zake.
Oh, unataka kutuambia kwamba una pesa zako aisee, mzee wa maokoto.
Na pesa zangu blaza.
Na labda Buzzman kama Buzzman, ni jina gani ambalo ni official ambalo ulipewa na wazazi?
Naitwa Juma Elias.
Juma Elias. Na Juma Elias, labda ni kazi gani ambazo unajihusisha nazo hapa nyumbani kwetu?
Hapa kwetu cha kwanza ni mimi ni mwanasanaa. Sasa hivi najikita kwa masuala ya photos, idea hapa kwetu.
Na tunajua mambo yako ya photos ya tunayafahamu na ni mengi tumeshayaona, na labda ni yapi ambayo unatuandalia kwa kipindi hichi?
Kwa kipindi hichi ya tarehe 30 uhuru wa Mkongo, si ndio?
Kwa wewe ni Mkongo
Mimi ni Mkongo ese.
wa kupaka au wewe
Mimi ni Mkongo OG. Yeah.
ni mzaliwa wa hapa hapa au umezaliwa toka huko kwetu manyumbani DRC?
Nimezaliwa hapa hapa. Ndio maana najiita mimi ni Mkongo OG. Hata kama wewe ni mzaliwa hapo, ukienda nje huko utashikwa tu. Leo utambue ni Mkongo. Yeah.
Kwa unawaambia nini wale ambao wanajikuta ni Wakongo lakini kwa sasa hivi wanajikuta ndo wa Tanzania, swa hawajui kama Kongo kuna kuaga kuna nchi inaitwa Kongo?
Ni wajinga. Ni wajinga sana tu. Mtanzania mwenyewe anakuambia mtu ambaye amesahau kwao ni mjinga. Kila kuku na mlango wake. Yeah.
Kwa unawashauri nini na wafanye nini ili labda wajirudie?
Usisahau kwenu. Nyumbani nyumbani. Kama vile anakuambia mama ni mama. Usisahau nyumbani.
Wanasema Buzzman ni mtu ambaye wameshamzoea sana, ni Rastaman, labda ni mtu ambaye yeye kwenye matukio yale ya kelele sana ndo matukio yake, labda ni kweli au inakuwaje?
Ah, sio kweli. Ni uongo. Na sio kawaida yangu.
Kwa hiyo wewe sio Rastaman.
Nilikuweko siku hiyo, aidha nilikuwa kwenye hicho kundi nikajitoa.
Kwa sasa hivi wewe kwenye kundi la walabangi unajihusisha au haupo kabisa?
Sipo, ila nilikuwepo. Sasa hivi nipo kwenye chama la wadudu family.
Na nini maana ya wadudu? Labda wadudu gani ambao wenyewe mnajiita wadudu sasa?
So sisi ni wadudu, tupo kuna wadudu wa aina yoyote ile, wale ambao wanang'ata na wale ambao wang'ati, sisi tunajiita wadudu. Yeah.
Ya, na labda tunakufahamu kwenye mazingira mengine tofauti na haya, labda kwenye masuala ya uendeshaji wa vyombo vya moto kama vile pikipiki. Aisee, ni vitu ambavyo labda watu tunazoea kukuona kule, na watu wengi wanajua wakikuona kule kwenye mambo kama na hayo, wanajua ni mzee wa vishada. Sijui labda inakuwaje nini mpaka inapelekea mnakuwa mnatembeza bodaboda sana kwa masuala ya vishada, yani ni mwendo kasi tu.
Wanazidiana, ila mimi siendeshagi kishada ise.
Mimi mwenyewe nishashuhudia, ndio maana nimesema.
Labda kuna muda ambao unaweza ukaniona, kwa sababu mi kuna muda natumikia kutupa watu kwenda Burundi, kuwatoa Tanzania kuwapeleka kwenye mpaka wa Burundi. Labda unaweza ukawa unaniona unatokea kwenye mazingira kama na hayo. Aidha labda kuna mtu alikuwa ananipigia simu niwahi kwenda kumchukua nimpeleke chapo. Labda ndio unaweza ukawa unaniona nipo kishada hivyo.
Labda wewe ni maoni yapi ambayo unaweza kawaachia ndugu zako ambao wale ambao ni ndugu zako nao ambao wanatumia vyombo vya moto ambao wanapendelea sana kutembeza miendo ya vishada na wengi husababisha ajali na wengine kufa kabisa. Labda ni yapi ambao unaweza kuwashauri ndugu zako hao?
So samahani kwanza kwa wale wote ambao wananifuata kwa mida hii, kwa sababu unajua cha kwanza wewe mwenyewe ushasema ushaga kuniona, na sio vizuri mimi mwenyewe kutoa washauri kwa, na isitoshe ni kitu ambacho baadhi washaga kuniona. So ni vibaya na ni marufuku kutumia vyombo vya moto umeshatumia madawa kulevya, pombe. So kwa upande wangu sijawahi kutumia kilevi chochote, na siwezi nikamshauri mtu Umeshatumia pombe aidha madawa kulevya, uje uchukue usukani wa pikipiki, tuseme gari, bajaji, sio vizuri, ni vibaya. Kama kuna watu ambao wanaendesha kwa malengo kama na hayo, wajitahidi wapunguze hizo, waache kabisa, kwa sababu mazingira yetu sio salama. Kuna watoto, wazee, wamama, hivyo yani.
Na ni wengi sana ambao huwa wanapendelea kutoa miendo ya vishada pale ambapo watakuja kuona labda kuna umati wa watu wengi, yani umma umejaa, labda maeneo ya mpirani, labda timu ndio imewini hapo, ni bodaboda zielewi, ni mapishano, ni boom boom boom, labda wewe situation kama zile. Na nyinyi ni mmoja wapo wa watu ambao mnaweza mkashauri wenzenu na wakawaelewa, labda huwa hawawaelewi mnachowaambia, au labda inakuwaje, kila mtu anajikuta ni anajua sana.
So unajua ukiwa kwenye hivyo vitu kuna watu ambao wanalewa sifa cha kwanza. Na isitoshe kama utalewa sifa sio vibaya, lakini angalia sehemu ambako upo.
Ndio.
Kama kuna watu sawa unaweza ukatembeza hivyo, lakini kama ni kuna umati wa watu, kuna mpira sokoni, sio vizuri. Na isitoshe watu ambao wanapandisha watu kiburi hivyo ni serikali yetu kwanza. Na isitoshe viongozi ambao walitolewa hawajisimamii kwa sehemu zao. Ingelikuwa tu wanajisimamia hivyo vitu vingelikuwa washa vimaliza kabisa.
Kwa labda wewe ni yapi maneno yako ambayo unaweza kawaachia viongozi, labda watakapopata muda wa kufuatilia kipindi hichi, labda waweze kuokota maneno mawili matatu kutoka kwako?
Mimi so nitataka kuwaambia wajisimamie kwenye maamuzi yao ambao walipanga wao wenyewe, kwa sababu walipanga mikakati yao hapa. Wakikushika wewe bodaboda, cha kwanza na wanashika pikipiki, wanapigia bosi wako simu, wanamwambia mara ya kwanza. Ukikataa kusikia, pikipiki wanipandisha kwa viongozi pale juu, mkubwa wa mapolisi, kwa makazi, chombo na imeenda imekaa pale. Ni isitoshe ikishashikwa pale, wewe bosi utajua cha kufanya kuhusiana na bodaboda yako za chuma yako wewe, kwa sababu unajua ile ni hela, na hakuna bosi ambaye anaweza akataka chuma yake ishikwe pale kwa sababu ya kitu aiza mtu wowote aenda akatoe 200,000 300,000 kwa ajili ya mtu mwingine. Sio poa. Wajisimamie kwa mamlaka yao ambao walipanga wao wenyewe. Yeah.
Na ni neno lipi ambalo labda unaweza ukawaambia ndugu jamaa ambao wapo wanakufuatilia kwenye kamera zetu za EPA TV na wanakufuatilia kwenye akaunti zako, kwenye chaneli yako ya Buzzman, labda ni yapi ambao unaweza ukawaachia ndugu zako?
So kitu ambacho nitataka kuwaambia, waendelee kusupport EPA TV, pia na waendelee kusupport Buzzman kazi zake, na wasisahau tarehe 30 ya mwezi wa 6 na waandalia kitu kizito cha uhuru wa Kongo.
Yeah.
Ndio ya kwangu hayo.
I see. Unajua inakuwaje ndugu yangu lo, na hapo suni ni leo kupitia kwenye comment za watu kudai kwamba hapa nyumbani competition ni nyingi sana ambazo zinafanyika, lakini ni nyingi ambazo mojawapo competition ambazo zinapita hapa kwetu nyumbani ya kunakuwa kuna mahitilafu kidogo ya kwenye kuegamia upande fulani, unakuta mtu ndo anasimamia ile kazi lakini ana mapendeleo kwa mtu fulani, yani anashindwa kujaji kazi kwa ufasaha kwa sababu ya upendo na kupenda kitu fulani ambacho labda yeye alikifanyia kazi na anakuja kupakura kile kitu inakuwa kimeshinda. Labda situation kama na hizo zinatokea au labda inakuwaje?
So najua kweli vipo, na isitoshe ukisema ufuatilie kwa picha hali za hapa kwetu nyumbani, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akawa amefungua hivyo, na isitoshe ni mshabiki wa Buzzman, ni mshabiki wa mwana location wowote ule.
Yeah. Ndio. Ndio.
Akiposti picha anajua fulani anaweza akaniangusha, acha nimweke pale. Na isitoshe kama kipindi hichi kutakuwa mtu ambaye anatuangalia kwa mtu ambaye yupo nje ya hapa kwetu, ajitahidi awe anakagua picha za wana location. Na isitoshe wewe mwenyewe unajua fulani kweli anaweza na fulani hawezi. Kwa hiyo wakae wakiangalia, wakichunguza vizuri, wajitahidi. Yeah.
Okay, labda sasa ni neno gani la usia unatuachia sisi ambao tunakufuatilia kwenye akaunti zako na wale ambao wanakufuatilia ambao sio sisi na wengine wote kadhalika ambao wapo nchi jirani na ambao wapo nje ya nchi na ambao wako hapa nyumbani? Neno kama usia.
So siongee kwa ubaya, ila natumaini kizuri kinaongea na kizuri kinajiuza.
Sio kweli umemuona BUZZ MAN hapa na kweli ukachunguza kazi zake wewe mwenyewe ukasema BUZZ MAN anaweza. Hapana, jaribu kukagua kazi za wengine utajua mshindi ni nani. Kama ni BUZZ MAN, wewe mwenyewe utamsupport kwenye kazi zake.
Nimecheka sana. Kuna jamaa fulani ameanguka kwenye comment kusema huyu jamaa siku hizi ameamua kwenda kutoa zile rasta, yale mabreach ametoa, amekuja kwenye muonekano mpya. Labda huyu jamaa unamwambiaje kabisa? Maana na mimi nikikutazama kweli muonekano ni mpya, yani sijui labda kuna kitu kingine, maana sisi tushawazoea nyinyi ni watu ambao mkibadilika basi mnakuja na mambo mengine mapya.
Ase kweli nimetoa hivyo vitu kwa sababu ya picha yangu ya tarehe 30 ya mwezi wa 6, ndio maana nimetoa hivi vitu.
Kwa hiyo unawaambia ndugu jamaa na marafiki wakae chonjo na wakae attention kusubiri kitu kinakuja.
Ina maana muda wowote, na kama kuna mana location ambaye ameona kipindi hichi ajiandae tarehe 30, kitu kizito kipo hewani.
Okay, asante kwa muda wako na tunashukuru sana kuwa nawe.
Nashukuru.
Okay, asante sana. Na ulikuwa na wewe Mr. Official Dorenzo Mnyama mwanzo wa kipindi na mpaka sasa tumefikia hitimisho ya, ila tunachokuomba ndugu yangu usikose kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata video zetu zinatoka siku kadha wa kadha. Asante.